Mkoani Mbeya tunaarifiwa kuwa serikali imesema itaendelea kuvifungia vyombo vya habari vinavyokiuka taratibu, kanuni na sheria za nchi licha ya kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau, hususani wamiliki wa vyombo hivyo vya utangazaji.
Wajumbe wa kamati ya maudhui wako katika mkoa wa Mbeya, huku makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Joseph Mapunda akisema maamuzi yanayochukuliwa ya kuvifungia baadhi ya vyombo vya habari vya utangazaji hapa nchini ni maamuzi sahihi yanayokwenda na msingi wa kanuni, taratibu na sheria za nchi. Taarifa zaidi na Hosea Cheo akiwa mkoani Mbeya.
Mwezi Machi mwaka 2016, waziri mwenye dhamana na habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye kwa mara ya kwanza ameteua wajumbe wa kamati ya maudhui inayofuatilia mwenendo na usimamizi bora wa vipindi katika vituo mbalimbali vya redio na runinga hapa nchini. Kamati hii imeanza kazi na kuvibana baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini.
Hatufurahii vyombo kufungwa, hatufurahii vyombo kupewa adhabu. Lengo kubwa ni kuvifanya vyombo viwajibike kwa mujibu wa sheria, viwajibike pia kwa wananchi, viwajibike kwa nchi, kwa sababu usipowajibika sasa hiki chombo, yale malengo ambayo serikali iliyaweka kwamba tusajili vyombo vingi ili viweze kusaidia kuhamasisha, kuelimisha na kuhabarisha wananchi, sasa litakuwa halina maana.
Kuundwa kwa kamati hii ya maudhui nchini, bado kuna ukiukwaji wa maadili katika vyumba mbalimbali vya habari, huku wamiliki wakidaiwa kuajiri wafanyakazi wasio na sifa.
Leo tumeshuhudia wacheza mpira maarufu wamekuwa watangazaji kwenye televisheni zetu. Tumeona warembo mamisi wamekuwa watangazaji kwenye televisheni. Sasa tujiulize swali, mtangazaji ni yupi?
Sasa sijui nyinyi mnatumia mekanizmu gani kuwahakiki hao wafanyakazi kwenye hizo redio ambao baadaye wanakuja kuchafua tasnia nzima ya habari kwa sababu ya maudhui mabaya wanayokuwa wanayapeleka kwenye hizo redio.
Lakini waandishi wa habari wanaofanya kazi katika redio hizi wana changamoto kubwa sana katika masuala ya mikataba ya kazi, na wakati mwingine wamekuwa wakitishwa pale wanapotaka kudai haki zao.
Kwa upande wao, wajumbe wengine wa kamati ya maudhui, pamoja na kukiri kuwa sheria zinaandaliwa zitakazoweka usawa katika tasnia hii ya utangazaji, wamebaini kuwa wamiliki wa vyombo vya utangazaji limekuwa ni tatizo.
Kituo kinafungwa, lakini wanaoathirika financially ni watu hata wanaweza kufika 30 50 katika radio station moja. Sasa you have to take into consideration situations kama hizo za kibinadamu as it were.
Habari zingine zinakuwa ni za kichochezi, habari zingine unakuta zinakuwa zina viashiria vya kupeleka nchi katika hali ambayo yani ya sintofahamu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.